Kisiwani ambapo changamoto kubwa ni swala zima la takataka.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Tabata Kisiwani wilayani Ilala jijini Dar es Salaam.
Takataka limekuwa ni kero kubwa kwa baadhi wa wananchi, ingawa kuna baadhi ya mkandarasi amekuja akichukua takataka, lakini inadaiwa kwamba hii takataka zinakaa kwa muda mrefu bila kuonekana mkandarasi.
Wananchi wa eneo hili wanalalama kuhusu mkandarasi aliyepo sasa, kiasi kwamba wanamtaka mkandarasi wao wa zamani.
Hivi sasa nipo katika mtaa wa hawa kama wanavyoongea.
Utawasikia wakazi hao wakizungumza.
Naitwa Neema. Changamoto ya takataka hapa kwetu ni kubwa sana, kwa sababu tunaweza tukakata miezi 7, 8 hawajaja kuchukua taka, lakini fedha kila siku wanapitia majumbani mwetu wanazichukua, ila taka hatuzolei. Kwa hiyo tumekuwa na kero ya takataka.
Ya muda gani sasa hii kero imekuwa?
Hii kero ni ya muda mrefu, tangu mkandarasi Kimwede aondoke, basi kero imekuwa ni ya muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2 hivi tunahangaika na takataka.
Na fedha mnazotoa ni kiasi gani?
2500 kwa mwezi, na wanakuwa wanapitia kila familia wanachukua. Wanasema baada ya kulipa hela ndio wanaenda kukodisha gari sasa ili watujie tubebe hizo taka.
Mara kwanza kulikuwa kuna mkandarasi yote ambaye alikuwa anazoa takataka au ndio mmeanza naye mpaka dakika hii?
Hapana, kulikuwa kuna mkandarasi mmoja tu mzuri. Kila wiki alikuwa anakuja kubeba taka.
Tofauti yake nini?
Ulipe hujalipa, taka zinatolewa.
Ndio huyo mnayemwita Kimwede.
Huyo ndio tunamhitaji hata sasa hivi aje.
Labda malalamiko yako mmefikia wapi kuhusu mkandarasi huyu ambaye hivi sasa inaonekana kwamba ameshindwa kazi?
Mjumbe wetu si yupo anajua, mwenyekiti anajua, maana yake wote tunaishi nao huku huku bwana. Athari zipo kama kipindupindu. Kwa sababu unapokuwa na takataka kuna magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo hata kama kungekuwa sio likizo ni likizo, milipuko ipo tu. Kwa hiyo waje wazoe taka. Huu ni mtaa wa Tabata Kisiwani, kata ya Tabata.
Mtazamaji, baada ya kumsikia mwananchi huyo, yuko mwananchi mwingine hapa.
Tuna kero za takataka kubebewa, alafu kama hujatoa hela hiyo 2500 ya taka unakuta faini 50,000. Na wanakubeba wanakupeka hapo kwenye kituo hapo, wapi hapo serikali ya wapi sijui hapo. Kwa hiyo ndio hiyo kero, tumechoka kwa sababu hujaangalia kingine. Kama hivi mtu nakuta takataka zinakaa miezi 3, miezi 4, miezi 5. Alafu cha kushangaza wakija wanakwambia tani taka tani taka. Wakitoa leo taka, kesho wanapitia hela. Na maana hata kama uwe nayo uwe una utahangaika wapi? Kwa sababu ni kisa nini wamebeba zile taka. Kama kuna mwingine wa kubadilisha, wabadilishe, na kama magari yao basi ni fake au vipi, basi wabadilisha magari yao yani kama kila baada ya wiki, kwa sababu kupika kila siku tunapika. Na uwezi kusema eti miroba inajazana kibao, kanue roba uweke tena taka. Limejaa, ukachota roba lingine uweke tena taka. Na kwa haiwezekani, na maana taka zimejaa roba mbili, watu wanakuja wanapita. Hao watu wanafanya kila baada ya wiki, sio mbaya.
Na yule mkandarasi wa kwanza alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaenda na wakati?
Yule hata kama akija kila baada ya mwezi, lakini akapo afikishi ule mwezi. Kifika tu dakika anajua kabisa kama sasa hivi wananchi wangu mazingira yamekaa machafu, anakuja kukusanya. Na anaweza kakaa leo, hawezi kukusanya leo, kesho akapata hela, anaweza siku ya kwanza, siku ya pili unakuta watu wanapita.
Kero kubwa taka. Taka huku zimekuwa mtihani, kila siku taka mpaka mabarabarani. Wakija kuchukua taka wao wanakata miezi 7, miezi 6, gari alipita. Hapa mimi ndo wananikera. Wakijaga hapa hawapigi hodi, hawataki maelekezo, hawataki nini. Moja kwa moja wanataka hela za taka. Ila kuchukua taka hawachukui. Mkandarasi mara ya kwanza yule alikuwepo Kibwede alikuwa taka zinapita kila wiki, gari inapita inachukua. Haijalishi umetoa, hujatoa, gari inapita inakusanya taka zinaondoka. Leo angalau taka zilivyojaa kama vile. Kweli arudishwe tu mkandarasi yule yule. Kila wiki gari ilikuwa inapita. Mkandarasi aliyopita Kibwede ndo arudi huyo, ndo tunayemuelewa na ndo kila wiki inapita. Wewe una hela, hela huna, gari inapita nachukua taka, mtalipana baadaye. Hawa sasa hivi hela kama una faini 50,000 na unashtakiwa pia. Utafuatwa na sungusungu hata 60 kwa sababu ya hela taka. Tunamtaka Kimwede arudi tu. Tumechoka na hizi kero za taka. Tumechoka, imekuwa mtihani. Yaani unavyoona pale hata ukienda kule mbele barabarani taka zipo, ukija huko bondeni taka zipo, kila sehemu taka zipo. Tumechoka na wanaodai taka heshima hawana. Wanakuja waulizi hapa nani anakaa, nani anadaiwa, nani anadaiwi mpaka ndani. Ukidaiwa taka wao ndo wanakuja. Kuchukua taka wapiti. Kama gari ingekuwa inapita kila wiki mzigo pale usingejaa. Kwa hiyo imekuwa kero jamani. Kama hapa nafanya biashara hapa. Sasa miinzi muda mwingine inakuwa kero, muda wote mtu unafagia taka haziishi, kila muda taka haziishi.
Mjumbe wenu ana taarifa
Nimeamua bora tu nipumzike, mjumbe hilo swala nalijua na hapa ndo kwa mjumbe taka kama vile kwa raia wengine.
Kero ya takataka katika mtaa huu ni kero sugu, kwa sababu yani wenyewe wahusika wanachukua hela za takataka kwa mwisho wa mwezi husika, lakini kwenye uchukuzi wa takataka wao ndo shida. Yani saa nyingine wanaweza wakatangaza gari linakuja, mnatoa takataka mnahifadhi labda pale, lakini hilo gari kuja linakaa wiki mbili tatu, sometime hadi mwezi.
Nakaa hata wiki.
pamoja na kutangaziwa kwamba toa taka nje.
Alafu sasa kuna kama wiki miezi ya nyuma ile sasa ndio ilikuwa wanaweka katika kipindi kibaya, kupo mvua, sasa na takataka zinahifadhi hadi wadudu, wadudu wanasambaa mpaka huko.
Kwa ajili ya takataka. Tushaitishwa hadi serikali za mtaa pale, tushaongelea kero, tukasema mkandarasi hatumtaki mbele ya mwenyekiti, mbele sijui ya wajumbe zake nini, lakini ni kero sugu yani, kwamba ni tatizo ambalo sijui ni kwa upande wao hawawezi kulitatua, sijui ni vipi, ni vile vile bado inaendelea.
Mkandarasi wa kwanza na huyu wa pili unazungumziaje pia?
Yani afadhali ni yule wa kwanza kuliko huyu, yani huyu sijui niseme vipi, yani too much. Yani mfano sisi maeneo yetu si umeona haya, ukishuka kwa chini kuna kama kibonde fulani, lakini wale hawaruhusi kumwaga takataka popote, lazima wote walete huku chini. Sasa mwisho wa siku kwamba wana matakataka yanakupo mengi mengi, sasa mpaka wanachukua uamuzi wenyewe wanaenda kumwaga kwenye mifereji ambao ni sio salama, kama magonjwa ya kipindupindu nini, lakini kwa sababu wakandarasi haji aleti watu kuja kuchukua taka.
Sisi kama kuna uwezekano wa kubadilisha mkandarasi, abadilishe mkandarasi, kwa sababu huyu sasa hivi changamoto sana, maana anaweza akachukua ikapita miezi 3 aje kuchukua takataka zinajaa, lakini hela akija kuchukua anadai miezi 3. Sasa tunauliza hii hela zingine zinaenda wapi? Ya miezi 2 au 3 inaenda wapi? Lakini jibu halipatikani.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, wananchi wameamua basi walau wawe wanazimwaga taka kwenye huu mfereji ili wanusuru familia zao na maradhi. Lakini ndio kama hivi, na hapa ni eneo ambalo kuna nyumba ya mtu na pale pana nyumba, lakini taka zote zipo huku. Huku ni Tabata Kisiwani. Watu wameamua wazisambazie taka maeneo haya. Kule chini ya daraja watu wameamua wamwage. Hapa mvua ikianza, ndugu yangu, inakuwaje?
Hapo ndo unakuwa hatari. Mapempasi kama yote humu manini.
Kwa jina naitwa Shirona Bakari, mtaa kwa Masudi.
Mtaa gani?
Tumechoka na kero za takataka. Takataka hazidi kuchukuliwa, zina zaidi ya miezi 6 au 7 au 8. Tunapeleka kero zetu kwa viongozi, lakini hatupati jibu lolote. Kwa hiyo tumechoka, tunaomba mtusaidie, mtaa kwa Masudi. Viongozi wanasema takataka zitakuja kubebwa, lakini hatupati jibu. Kipindi cha kwanza walikuwa wanazoazoa, lakini sasa hivi ndo hamna kabisa.
Kimwede alivyokuwepo ndio mambo yalikuwa yanaenda vizuri ya takataka. Kero hii tunaomba Kimwede arudishwe tena ili jiji letu likae vizuri.
Tuyo Kimwede arudi tena.
Mnamtaka Kimwede
Kidogo labda jiji letu litakaa vizuri La Tabata Kisiwani sana sana mtaa ule wa Masudi kule.
la Tabata Kisiwani.
Maana kero mvua ikinyesha ndo usiseme.
Ama ndio watu pia mnaenda kutupa kwenye kimfereji, tumeonyeshwa kimfereji kule.
Kimfereji kipi?
Wengine wanachimba mashimo wanafikia.
Yani sana sana mtu anachimba mashimo anafukia kwa ajili ya usalama. Maana mvua ikinyesha ndani ya nje ya kutamaniki wadudu. Kwa hiyo mtu bora achimbe shimo afukie zile takataka. Na ndio ukikuta anashtakiwa.
Faini tu 50,000 lakini kuchukua taka Faini ndio ziko mbele.
hamna.
Bora rudi Kimwede, tumechoka.
Kimwede! Mnasema
tunamtaka Kimwede.
Kwamba Kimwede alikuwa mzuri mtaani kwenu?
Ndio.
Tunamtaka Kimwede. Atufanyie kama anavyowafanyia chama.
Kimwede uko wapi?
Yako mkononi.
Haya, mkandarasi Kimwede uko wapi? Unaitwa na wakazi wa Tabata Kisiwani.
Mimi nasema hivi, mimi kama mjumbe na kero zote naona wananchi wangu wameziongea. Yeye anachokisema huyo Kimwede akija achukue takataka kwa mzigo, sio pesa mkononi.
pesa
Hii ya kusema anachukua hela kwa mwezi, watu wa sasa hivi hawataki, kwa sababu takataka ndio hiyo, mtu anakuja anajisahau gari mara gari halijakuja, lakini akichukua mzigo, akija na gari yake, huu mzigo 1000, huu mzigo 1500, wewe 300, wewe 500, hiyo ndio watu wanataka sasa hivi kama chama. Hiyo biashara kusema kwa mwezi 2500, watu wanaona wananyonyeka, afu matakataka na kwa wabebu kwa wakati.
Ndio.
Lakini akileta mzigo na maana atakuwa na action sana kuja kubeba takataka, ili ajue akibeba sikio na anataka anapata siku hiyo hiyo. Maana mtu analeta mzigo wake, anachukua takataka, anachukua takataka. Anachukua hela yake, anachukua takataka. Hela mkono, takataka hela mkono. Mbona kule chama anafanya hivyo na watu hawapigi kelele? Na wanaishi vizuri.
Hilo mimi ndo ombi langu mimi kubwa sana.
Mjumbe mwingine huyu hapa, mtazamaji wa WEMU Online TV. Mjumbe, unasemaje?
Mimi bwana sina zaidi, mengi kashamaliza ndugu yangu, lakini kero ndio hiyo. Wajumbe tunapata sana kero. Yaani wajumbe tunakuja kuulizwa, mjumbe, mimi umeona pale takataka mpaka zinatoa funza. Sasa nafanyaje? Naambia basi subiri na mimi nipeleke malalamiko. Nikipeleka ndo kama hivyo tunaambiwa gari zitakuja. Hata maamuzi unakuwa huna. Lakini wewe kazi yako ni kufanya nini? Kuwalahi tu wananchi, ili mradi ikija mvua wanapeleka kwenye mifereji, utawaulaumu.
Ndio maana tumeona kwenye mifereji kule.
Wengine wanachimba Ehe, wengine anakwambia taka zimejazana, ngoja nichimbe shimo nifukie. Utamlaumu? Kama serikali huwezi kumlaumu kwa sababu nini? Taka hazizolewi kwa wakati. Kwa hiyo tunamuomba huyo Kimwede arudie tena kazi yake, naye azoe taka kama alivyosema ndugu yangu huyo aliyopita, mjumbe mwenzangu, akibeba mzigo na pesa yake, kwa sababu kile pesa ya kuiwekeza kwa siku, kwa mwezi, eti mtu uje umwambie kwa mwezi napitia 2500, maisha sasa hivi ndio nini magumu.
Huyo Kimwede mlimkera nini mpaka akaondoka?
Wala hata hatujamkera. Basi tu hatujui. Huyo sasa sisi kusema kweli hapana, katuchosha kwa sababu anatupa changamoto sisi wajumbe. Wajumbe tunapata changamoto. Unajua kuna mizigo huko ipo majumbani kwa watu.
Ipo.
Ipo mizigo. Mambo zipo mizigo kule?
Ipo kama yote.
Hebu tuwe tukaiangalia.
Haya.
Mtazamaji, hawa ni wananchi wenye kilio cha takataka kuto kubebwa majumbani kwao, ndio wameamua kutubeba. Basi hivi tukaone hizo taka katika majumba yao, na wewe ujiridhishe. Na hivi kilio chao kikubwa ni kumtaka mkandarasi Kimwede wa kuzoa taka arudi tena Tabata Kisiwani. Mtazamaji, sasa imekuwa ziara ya kuonyesha maeneo ambayo taka zinamwagwa.
Haya, inabidi uchemshe maji ya moto haya, uanze kuwamwagia. Mmoja baada ya mwingine.
Yaani sasa wanaingia hadi ndani.
Ukicheza.
Yale madumu yale unavyoona ya maji. Ukimimina tu kwa nenda unakutana nao.
Sio mchezo.
Ni matakataka, mitakataka utie ni ukoko umwe sinaoza, ikishaoza.
Sehemu yoyote unaambiwa taka zinatupwa huku Tabata Kisiwani. Mzigo kama wote.
Kipindupindu kinatukosaje kwa mfano
Mbona umepungua? Kuliko hadi huku.
Hadi huku barabarani.
Kulikuwa kote huku matakataka. Bora tutoe tu hizo takataka ila mkononi basi. Lakini hivi vitendo.
Kifurushi chako unaweka kwenye gari hapa.
Hivi zote.
Yaani hapa mbona hadi huku.
Hapo pamepungua mbona?
Hizi za siku ngapi?
Na watu wanazo ndani.
Ukiambiwa toa takataka watu wanatoa.
Sasa hivi ungetangaza kutoa takataka
ukija tena mara pili.
Kwa hiyo takataka wana uziko hapa na wengine samaki ndio wanapikwa pale na nyinyi mnanunua samaki.
Tunanunua samaki.
Kwa ajili ya takataka.
Yaani hapa zimepungua, zilikuwa mpaka kule na tunanunua samaki.
Hatari sana.
Ndio mtaa wa Masudi.
Mtaa wa Masudi.
Ndani ya mtaa Wa Masudi.
Mtaa wa Masudi. Kisiwani, Tabata Kisiwani, mtaa wa Masudi. Wananchi wanalia.
Sasa pale kwetu ndo sisemi. Harufu yote inaingia ndani. Na sisi pale tupo jirani na watoto.
Hadi dawa zimefeli sasa, baada ya muda tunaamua tuziache.
Kwa hiyo ukiingia ndani utafikiri mna pharmacy.
Tuko nje.
Wana nje jamani.
Kakaangu wadudu
Wadudu wanasambaa
Tumetengeneza tangawizi, vitunguu saumu, lakini vifua vikati. Hali mbaya, mafunza nini. Haya, mifuko mingine imechanika chanika. Na ile mvua ikija
Kwa hiyo ndio mmeamua myachome moto mchana kweupe hadharani, wameamua wachome moto. Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni Tabata Kisiwani, mchana kweupe, jua kali, lakini taka zinateketezwa kwa moto kama hivyo, za miaka nenda rudi, mpaka roba limechanika. Hapa ndio kwako. Ha? Na mkandarasi Kimwede ndio anaitwa sasa huku na wakazi.
Kwa wadudu.
Sio anaingia kwenye vyumba vya watu.
Sasa mnafanyaje Bi Farida?
Tunafanyaje mamangu? Hatuoni watu. Tutafanyaje?
Wito wako ni upi?
Watoe takataka.
Hela mnatoa lakini?
Hela tunatoa.
Hela tunatoa. Tukishatoa hela tunaambiwa gari inakuja.
Gari hakuna.
Nataka mmetoa nje.
Taka zinakaa nje.
Nakwambia kwani wasiwasi wenu nini? Nyinyi si mshatoa hela na tumeshawaambia mweke taka. Gari itakuja. Ndio wamemaliza. Liwalo na liwe.
Hadi funza sasa hivi
unaona watoto wanaingia.
Unaona mvua ikinyesha, hapo mvua
wanaingia mpaka ndani. Na watoto wanacheza hapa.
Kwenye makazi ya watu.
Ndio sisi hapa tunaomba tunasangia, tuna nani? Tunachimba mashimo kwa ajili ya watoto. Kwa ajili ya nani? Ya watoto.
Yaani
wanaingia ndani kwetu, wanaingia ndani kule. Ndani huku wanaingia ndani kote huko wanaingia huko kote huko ndani wanaingia. Kwa ajili ya watoto, usalama wa watoto, mafua hayaishi. Unaona nani lake fukuto lake linapoingia ndani. Ndio hivi. Njoo siku ya mvua
njoo. Inasambaa mpaka ndani.
Mimi sitaki, naogopa bwana. Mimi nawaogopa.
Mpaka ndani.
Yaani mmoja mmoja tu anaingia ndani.
Hatari sana.
Unaona?
Na hapo mvua haijanyesha.
Hapo unaambiwa mvua haijanyesha.
Mvua haijanyesha, mvua ikinyesha kaka wanaenda mpaka huko ndani. Kwa ndio maana kila saa tunafanya fa fa fa, tunachukua madumu tunachimba hapo tunaweka.
Hamna dawa ya kumwaga.
Hatuna, tunatoa wapi sisi dawa?
Ni dawa ni hiyo kuzolewa taka kwa wakati.
Dawa yake huwa anachukua maji ya moto anamwagia.
Kila siku tunamwagia kila siku jamani. Ona watoto kama tunacheza hapa hapa watoto hawa.
Watoto kabisa unaona. Sitaki kukuonyesha sura ya mtoto mtazamaji, ila miguu tu ujue kwamba hawa ni watoto, umeona? Wanacheza hapa wadudu kama hivi wanatembea.
Wanaingia mpaka Wanaenda ndani
huyu hapa.
hadi chumbani.
Chumbani?
Sasa
wanaenda ndani kakaangu hao.
Kila dakika tunafanya kuwafagia watoke nje. Baada ya muda anarudi tena ndani.
Wadudu hawa?
Wadudu hawa.
Wanasema wadudu ni aina gani?
Mafinyofinyo.
Mifunyofinyo hiyo hata kwenye miguu watoto inaingia lazima uwe.
Ukiangalia unaweza
ukiwa peku lazima uingie kwenye.
Ukiangalia unaweza ukatapika hivi.
Unatapika, umesema harufu inaingia ndani mpaka ndani.
Dirisha lipo hapa, hewa yote inaingia ndani. Nimechoka kwa kweli.
Kwa tukimwona hata mdudu mmoja au wawili lazima tufagie, tutoe hapa tupeleke.
Kama ndio mmelala ndani mnawakuta.
Asubuhi unawakuta.
Jamani.
Ni shida.
Hata starehe inakuwa sio nzuri sasa.
Sasa unafanya starehe afu unamwona mdudu anapita. Hamna starehe.
Yote hamna starehe.
Imekwisha habari.
Aiye maskini jamani.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, funza wamezidi Tabata Kisiwani. Kina mama hao wanalalamika, wanaomba watembelewe eneo hili.
Mtaa kwa Masudi,
Tabata Kisiwani.
Wananchi tunaumia sana, sasa kwa watoto wadogo. Tunaumia sana.
Kero yetu kubwa sisi ni takataka kutokuzolewa Tabata Kisiwani. Tulikuwa na wakati mgumu kipindi hicho kwa sababu tulikuwa takataka tunatupa ovyo tu. Sawa eh? Lakini baada ya muda tukuizoea hii hali, tukawa tunalipa takataka na huduma ilikuwa inatolewa kwa mwanzoni kabisa. Lakini katikati hapa sitofahamu imeingia, hatujui kumetokea nini. Matakataka ndo kama unavyoyaona. Uzoaji wenyewe unakuta mwezi mara moja, matakataka yanazidi kuharibika, watoto wetu wanapata shida kutokana na hali kama mnayoiona. Mnatusaidiaje nyewe kama waandishi wa habari? Sijui sasa tunaenda kumalamikia nani kwa kuweza kuondoa kero kama hii.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, baada ya kuwasikia wananchi kutoka mtaa wa Kisiwani Tabata na eneo la kwa Masudi, basi nimelazimika kufika ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tabata Kisiwani, na ndiye huyu unayemuona hapa, atazungumzia sana kero hiyo ambayo umewaona wananchi wakilia. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alhaji Rajabu Mbwana Chala, ni mwenyekiti wa Kisiwani kata Tabata. Ni kweli kwa muda mrefu tulikuwa na kero hii ya taka, bado tunaendelea nayo, lakini kidogo sasa hivi tumeipunguza, sababu katika kipindi hiki cha mwezi huu nimejaribu kuwaambia wale mkandarasi ametuletea kama magari manne tumezoa, lakini kuna huko kuliko sema huko Masudi ambao ni mtaa wa Mwarabu, huko gari haijafika. Kwa hiyo nikamwambia bwana tuletee gari, ilikuwa niletee gari Jumatatu, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo, na tulikuwa na kazi maalumu hii ya Ya maafisa biashara kupitia kwenye maduka. Kwa hiyo ikawa mimi kwanza tumeambiwa tubezi kwanza kwenye mambo haya ya afisa biashara, waelekeza elekeza kwenye maduka yetu. Baada kwa nimeona kwamba nikimaliza hii shughuli nianze kuwapigia wale. Maanake wale bila kuwapigia na ukakazania, magari kwa kusema kweli hayaji. Lakini ni tatizo.
Unadhani kwa nini hayaji mpaka wasumbuliwe namna hiyo ili hali wananchi wanalipa, mwenyekiti?
Ni utaratibu wao, sababu siwezi nikajua utaratibu wao ukoje, lakini mimi nilivyowawekea nimewaambia baada ya wiki mbili gari iingie, gari ziingie.
Mhm.
Yaani baada ya wiki mbili, yani kwa mwezi mara mbili.
Mhm. Mhm.
Kwa mwezi mara mbili. Kwa hiyo zinakuja gari 5 au 4 zinazoa mtaa mzima. Kama zikija kwa mwezi mara mbili, basi gari 4 zinatosha.
Mhm.
Lakini ikija kwa mwezi mara moja, hata gari 7 hazitoshi.
Mhm.
Labda changamoto kubwa za makandarasi imeonekana kwamba wanapokuja mara ya kwanza wanaonyesha nia ya kufanya kazi, lakini baadaye wanakuwa wamekuwa ile spidi. Labda nini unazungumzaje kuhusu mkandarasi wa kwanza na makandarasi waliopita? Ni wao wanafanana fanana mazao au ni huyu ni kidogo amefanya?
Unajua tatizo la mkandarasi huyu wa pili huyu ni kwamba haonekani. Unaelewa? Unajua ule wa kwanza alikuwa na matatizo kiasi, lakini ukimpigia simu anaonekana na saa nyingine anakuja mwenyewe. Yule wa kwanza kidogo ana afadhali kubwa sana. Umeelewa? Yaani mpaka dakika hii mpaka tukaona kwamba yule wa kwanza ni bora kuliko huyu. Kwa sababu gani?
Mhm.
Ukimpigia anakuja yeye mwenyewe kuja site kuangalia, lakini hawa mimi nimemwambia meneja wao, hebu tembelea site tuone kwamba wewe na wewe utajua kitu gani. Na gari zikija na wewe mwenyewe uwepo, ujue kwamba usije kama ukabeba changa la macho.
Mhm.
Inaweza ikaja gari imeshapakia mzigo sehemu nyingine, wewe utajuaje? Sasa sisi mpaka tuangalie, kama bahati mbaya imeshaingia, unaona gari inazoa kidogo, mzigo umejaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe mkandarasi alitakiwa wafanyakazi wake, meneja wake awe anafuatilia vizuri. Otherwise ingekuwa ni nzuri. Lakini sasa yeye mwenyewe mkurugenzi yuko sehemu nyingine, huyu ambaye anaaminiwa, yeye kazi yake kulaumu tu basi. Lakini kwa maana nyingine sisi tunajitahidi. Mimi najitahidi kwa sababu mtaa wangu uwe msafi.
Mhm.
Ndio maana namfuatilia fuatilia. Lao ingelikuwa kwa ajili ya kazi zake tu, mimi nisingefuatilia. Lakini kwa sababu wananchi wangu wanalalamikia na mimi ndio mwenyekiti, lazima nimpigie simu nimwambie bwana, kuna 1 2 3. Bali hili swala la waandishi wa habari lenyewe alipendi yeye. Ananiambia mimi ndio ninayemtafutia waandishi wa habari namletea. Kumbe wananchi ndio wanaoleta wenyewe waandishi wa habari, mimi sileti waandishi wa habari. Unaona? Kwa hiyo hii ndio problem. Ndio halmashauri hajui kama mkandarasi hana matatizo. Kwanza nisibezi kwake kwamba halmashauri wakipelekewa mkandarasi wanapelekewa na magari labda kibao, anaona mkandarasi huyu anafaa. Kumbe akishamaliza pale anazoa mara moja, alafu magari yanagawa yanakuwa sehemu nyingine. Alafu anakuwa mtu anasema mimi siwezi kuzoa upande mmoja tu, kwanza silipwi, sifanye hivi, sifanye. Kulipa ni wewe mwenyewe na halmashauri inakusimamia kwenye kulipa. Kama mtu halipi, halmashauri ndio inayosimamia, inaweza kumpeleka hata kumpiga faini. Sasa wewe tatizo lako nini? Wewe ushaniletea mimi watu kwamba hawa walipi. Hawa wajumbe zangu hawa wote wanajua hii. Akiletewa mtu kama halipi, lazima kesi tunamaliza hapa hapa, wala apelekwe halmashauri. Tunajua sisi ni wanasiasa, lazima tuwaambie watu wetu walipe.
Na wito wako ni nini sasa kwa wakazi hawa baada ya kufanya wamelia kilio kikubwa sana kuhusiana takataka, mafunza, na kweli tumeyaona mafunza ni ina athari kwa watoto pia.
Mimi kwanza mimi nataka tubadilishie. Na mimi pia sitaki mkandarasi mpya, nataka ule mkandarasi wa zamani nimeshamzoea, yule wa mwanzo
Ambaye wananchi wanamwita Kimwede.
Kimwede.
Aha.
Mimi nataka yule kwa sababu huyu mwingine atanipa tabu, anakuja na magari simfahamu, unaona?
Mhm.
Akija yule mimi namfahamu mpaka nyumbani kwake.
Mhm.
Namwambia, umeelewa?
Mhm.
Lakini hao wengine tumejaribu mara za kwanza kwanza wakajifanya wao watu wema, lakini mara tunagombana sana, unajua na wakandarasi tunagombana sana. No. Huku mwananchi anakulaumu wewe, kwa sababu ni kweli akulaumu kwa sababu sio mwenyekiti.
Mhm.
Lakini ukifika kule mkandarasi akwambia wewe mwenyekiti ushughulikie kutafuta pesa zangu, mimi ameniajiri. Si mimi yeye anataka afanye wajibu, afanye nini wajibu wake, na mimi yeye apate wajibu, si ndio?
Wajibu wake. Mhm. Mhm.
Akishapata ile apate yeye, aje kwangu aseme mimi sijalipwa. Mkolekta wake nimuulize, wewe hujapitia sehemu gani sehemu gani sehemu gani, au umepitia sehemu gani sehemu gani sehemu gani, hata paka kama hujalipwa, au umeniletea watu ambao hawajalipwa, mimi nikakwambia lakini mimi namsaidia yeye mkandarasi haelewi, namsaidia sana.
Mkandarasi namsaidia sana kwa sababu nini? Mimi ndio naenda kuzungumza kwa sababu mtaa ukiwa umejaa taka hapa na pale, gari imejaa hapa na pale, gari imejaa. Yeye anasema bwana, gari zinakuja nyingi. Hapo wewe hujaja mwezi mmoja na nusu, lazima gari zije nyingi. Lakini sasa ikifika kwa kulipa sasa, wananchi wanakuambia mimi amezoa mara moja, siwezi kulipa hela nyingi. Namwambia hizo taka zilizokuwepo ndio maana gari imerudia hapa kwa hapa. Kwa hiyo mpeni akapate na yeye. Umenielewa? Mimi ndio namsaidia sana mkandarasi wangu huyu.
Lakini pia wananchi wanaomba sasa hivi hela walipe hapo kwa hapo. Hilo unalionaje mwenyekiti?
Walipe hapo kwa hapo. Wengine watakuwa na taka zao, wengine watakuwa hawana hela.
Ehe, kuliko. Mhm. Mm.
Wakati wapo kwa hapo. Ni vizuri ile unahitaji taka pesa.
Mhm.
Taka pesa ni vizuri, eh? Lakini nayo ina matatizo yake. Kuna mwingine atakaa nazo taka, hela hata wakati huo atakuwa hana. Unaona?
Mm.
Lakini akipita leo mtu hapa anasemaje? Bwana, nitakulipa kesho, nitakulipa kesho, anamfuata. Anampa pesa. Kwani hela nyingi? Kaya shilingi 2500. Umeelewa?
Mm.
Lakini taka pesa hakuna chini ya shilingi 1000.
Mm.
Sasa ikija gari mara tatu utatoa shilingi ngapi?
Pagumu.
Zaidi ya hela ambazo tumezitoa.
Mm.
Sasa ndio tunaangalia tusaidie huku na huku wananchi wetu wasipate tabu.
Mhm.
Kwa muonekano wa karibu taka pesa inaonekana ni nzuri. Lakini gari itakwenda mara ngapi?
Mm.
Taka pesa gari atafuata hela tu. Akija wewe atataka 1000.
Mm.
Akija atataka 1000. Akija atataka 1000. Mwisho utajikuta umekuja gari mara nne umetoa shilingi 4000.
Wananchi tena wataandamana kuja kwa mwenyekiti.
Wataanza kulalamika, bwana tunatoa hela nyingi. Unajua hii kitu bwana ni kitu ambacho lazima ukiangalie.
Mm. Natumaini wananchi wamekuelewa mwenyekiti.
Habari meneja.
Safi, habari?
Safi, naongea na meneja zoni namba 4.
Ndio.
Kikubwa kabisa mkuu, tulifanya ziara ya ghafla katika mtaa wa Kisiwani, kata ya Tabata.
Eh, eh.
Kwanza tulikuta mazingira ni machafu.
Kisiwani, kata ya Tabata. Eh.
Tumekuta milundikano ya takataka hata sehemu kwa Mwarabu. Kuna zoni moja inaitwa kwa Mwarabu kwenye Kisiwani hapo. Tumekuta rundo la takataka na mpaka inatoa funza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wananchi kweli wamelalamika sana kwamba mkandarasi aliyopo kwa kweli achukui takataka kwa wakati.
Mm.
Wengine wanasema wana muda wa miezi kama 7 au 8 au 6 hawajamuona kabisa.
Mm. Mm.
Kwa kuwa hali ni mbaya sana, meneja wa zoni.
Ah, sio mtaa Kisiwani, tunadhani ni Tabata kwa sababu nani kata ya Tabata ina shida na huyo mkandarasi muda wake umeisha. Kwa hiyo kwa sasa tuko katika process ya kutafuta wakandarasi wengine. Tayari tushatuma barua kwa kata na wameshaweka matangazo kwa ajili ya kutafuta mkandarasi mwingine, na ili kwa sababu kata ya Tabata ni kata kubwa, ina mitaa 8. Mkandarasi aliyekuwepo uwezo wake ulikuwa mdogo, hafikii mitaa yote. Kwa jinsi ambavyo kamati ya maendeleo ya kata ilikaa ikaona wamegawanyisha hiyo mitaa kwa zoni. Kwa hiyo watatafuta mkandarasi kulingana na zoni, kwa kupitia zoni hizo, kama na wamepata zoni kama 4 ya utoaji wa taka. Kwa hiyo kama ni wakandarasi, ina maana watatokea kuwa 4, kwa maana ili waweze kufanya kazi vizuri ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo hiyo tatizo lipo na linafahamika, na tumeshachukua nani hii tayari, tumeshachukua hatua kwa ajili ya kunusuru hiyo hali kwa upande wa kata ya Tabata.